Kwenye mafanikio makubwa kwa sababu timu yetu unaona kidogo kama haijaungana, kwa sababu hakuna benchi la ufundi, unaona limekuja jipya na nini. Kwa hiyo kila mwalimu anajaribu kuweka wachezaji wake, lakini ukimwangalia Moses Phiri hamna kificho, hakuna siri tena, lazima afanye mambo makubwa. Umemwona hata kwenye ligi anayokuwa na magoli mengi na yeye anayo mengi. Kwa hiyo lakini unamuona kwenye kimataifa kawashona kule, kaja kuwashona hapa zaidi. Kwa hiyo ina maana hii kimataifa sie tunajua hii Big Bullet ni timu nzuri, timu kubwa. Hata mchezaji wetu Banda amewahi kupita kule kwa kasi yake ilivyo, ina maana ametoka kwenye chimbuko la soka na sio ujanja ujanja tu kama hawa wenzetu waliokuwa sijui oh, wamecheza na Zalani alafu wanachonga wachezaji wanakuja wanacheza kipindi cha kwanza wanakaza, kipindi cha pili wanawanywesha bia, wakirudi pale hamna kitu. Tunawaona wanawafunga, lakini cha kwanza wanakuwa wenyewe washalinda vyumbani kwao, bia hazijawekwa, lakini wakirudi kipindi cha pili washawekewa bia, washanyweshwa, wanakuja kufanya maruerue. Kwa hiyo hii timu ni nzuri, tumecheza nayo, ina uwanja wao, tumeenda kwao. Kwa hiyo wale wenzetu walikuwa hawajajipanga, timu nyingine, ndio maana mechi zote zimechezwa hapa hapa, hana nyumbani kwake na wala hana pa jirani kusema akacheze kule. Kwa hiyo huu ndio ukubwa wa Simba kimataifa, tunashinda kwao, tunawafunga na watu hapa kwa Mkapa.
Jana wakati tunapiga stori mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema kama wakafu walete pick up ya mipira kwa sababu Mayele anaimarika sana.
Unajiuliza kachukua wapi huo mpira? Huo mpira amechukua wapi? Mwisho wa siku unaona kachukua kwa hao jamaa ambayo hawana hata uwanja, timu ambayo mchezaji alipwi hata mshahara, mwingine bodaboda, mwingine sijui anajenga fundi ujenzi, mwingine mpiga rangi na nini. Hapo mpira unakuwa hakuna. Sie tukipewa kama hawa, basi Phiri anaweza kutia tano ndani ya mechi moja.
Okay, mara baada ya hapa tunaona kuna mapumziko ya timu ya taifa, mkirejea mnarudi tena Mbeya kule. Unahisi mchezo aina gani utaweza kuwa favor Simba kutokana na mara nyingi walimu timu zinapotokea zinapumzika, alafu wanarudi kwenye klabu, kuna matatizo kidogo ambayo wanapata kuhusiana na muunganiko?
Inatokea hiyo, lakini uzuri sisi kikosi chetu ni kipana, kwa hiyo tunajua kabisa hata timu ikienda huko, ile inayobakia hapa inapata fursa ya kwenda pre-season kujiandaa kwa msimu mwingine. Kwa hiyo hao wanaokwenda watakaobahatika kwenda huko na waende, lakini watakaobakia tutajenga kikosi kizuri kabisa cha kwenda kumuua Mbeya City kwenye uwanja wake wa Mbeya kama tulivyomuua Tanzania Prison.
Inonga Baka ameitwa timu ya taifa.
Ya, ni mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri alionyesha kiwango, kwa sababu sio huko timu ya taifa tu, hata hapa umeona amebeba tuzo. Kwa hiyo ina maana huwezi kumfananisha na wachezaji. Unajua wachezaji wengi wa Kongo unaona ukiitwa kule jua